Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Mfahamu Kamuzu Banda, daktari aliyekwenda Ulaya kusomea kutibu, akarudi nyumbani kuua. Mwandaaji wa historia hii ni Dennis Mpagaze. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Kwa maoni na ushauri unaweza kuniandikia huko. Kamuzu Banda aliondoka Malawi akiwa mtoto, akarudi ni mzee. Alikwenda kutafuta elimu huko ughaibuni kwa miaka 42. Akarudi akiwa babu wa miaka 60. Anaongea kizungu tu. Amesahau lugha zote za Malawi. Akapewa urais. Akatawala kwa miaka 30. Wanyasa wakaisoma namba. Siku zake za kuishi hapa duniani zikaisha. Akafa mwaka 1997 akiwa na miaka 99. Kamuzu hakuacha mke wala mtoto. Tangu anasoma huko nje hakuona mwanamke wa hadhi yake. Kwanza hawakuwa na elimu, halafu ni washamba. Huyo ndo baba wa taifa la Malawi, Rais Msela aliyeishi na mchepuko Ikulu. Hastings Kamuzu Banda aliyezaliwa Februari 15 mwaka 1898 alitawala Malawi kwa viboko. Aliamini wa Malawi bila viboko hawaendi. Hakuwa na mtu mwenye akili nyingi nchi nzima, hivyo akaamua kufanya kila kitu mwenyewe. I do the work myself ndo ilikuwa falsafa yake kubwa, na kila litokalo mdomoni mwake likawa sheria na lazima litekelezwe hata kama ni utumbo. Aliwadharau mawaziri wake, aliwaita my boys kwa sababu anasema hawakujua lolote zaidi ya kukubali kila kitu na kushangilia wakati Ngwanzi anaongea. Yaani walikuwa ni akina ndio mzee. Mawaziri walichukia sana, wakaamua kumtolea uvivu. Mwaka 1964 wakaliamsha dude. Huwezi kuendesha nchi kama mali ya baba yako, lazima usikilize na wengine. Kamuzu alichukia sana, akawatimua kazi mawaziri wanne na wengine wakakimbia nchi, akiwemo Kanyama Chiume, yule mwandishi wa vitabu aliyekimbilia na aliyekuja kuishi hapa Tanzania. Mwanaume akabaki mmoja nchi nzima, akiunguruma kama simba. Kamuzu akapiga marufuku upinzani nchini kwa hoja ya kwamba hata Mungu alizuia upinzani mbinguni, ndio maana alimtimua shetani. Yeye Kamuzu ni nani mpaka ruhusu upinzani Malawi? Wananchi wote walilazimika kuwa wanachama wa chama chake. Kila mtu alitakiwa kuwa na kadi ya chama. Kadi ziliuzwa na vijana wa chama waliokuwa wanatisha zaidi ya jeshi la Malawi. Waliuza kadi hizo mpaka kwa watoto ambao hawajazaliwa bado. Yaani mimba nayo ilikatiwa kadi. Huna kadi ulikosa huduma za jamii. Vijana wa chama walisimamisha magari na kukagua kadi za chama. Hauna, ulishushwa na kushughulikiwa. Mwaka 1983 aliwaua mawaziri wake watatu kwa sababu waliunga mkono hoja ya vyama vingi. Mawaziri hao ni Dick Matenje, Twaib Sangala na Aaron Gadama. Pia walimshambulia Banda kwa udikteta. Kwa hasira kali, Banda kavunja baraza la mawaziri na wale mawaziri wakapelekwa kuhojiwa chemba. Huko walisulubiwa mpaka kufa kikatili sana. Walipigwa misumari kichwani kwa nyundo kama fundi seremala anavyopigilia bati. Damu ikaruka juu, mawaziri wakaanguka chini, wakapoteza maisha yao na nyadhifa zao zote. Mbunge David Chiwanga katika pitapita akaona mawaziri wakiteswa, naye akaingizwa matesoni ili asijetoa siri. Akapigwa misumari kichwani, akaanguka, akafa. Maiti za wote wanne zikaingizwa kwenye gari aina ya Peugeot 604, mali ya Dickson Matenje, marehemu mwenzao, likaenda kuangushwa kwenye korongo. Radio Malawi katangaza mawaziri na mbunge wafa kwa ajali. Usiku huo Banda kaamrisha wazikwe na hakuna kufungwa majeneza ili kuaga. Mawaziri wakamezwa na ardhi bila kusema kwa heri ya kuonana. Kamuzu Banda, mzee wa kanisa la The Church of Scotland, akajiongezea dhambi ya kuua. Unashangaa Banda kuwa mzee wa kanisa la The Church of Scotland? Iko hivi. Banda alipomaliza masomo yake ya udaktari na kugonga wastani wa 99.45 katika mtihani wa mwisho, alifungua kliniki huko UK. Akatibu wagonjwa kwa upendo na ujuzi wa hali ya juu sana. Jamii ya wazungu ikamwelewa.
The Church of Scotland wakampa uzee wa kanisa. Hata hivyo mwaka 1953 alilishangaza kanisa pale alipozaa na Merena French, mke wa rafiki yake, na kusababisha ndoa kuvunjika. Aibu ya mzee wa kanisa kuvunja ndoa ikamkimbiza UK na akakimbilia Ghana. Huko alikwenda na Merena na mtoto wake. Walipofika huko akawatimua. Merena akarudi kwao na kufa mwaka 1976. Machozi ya mama na mtoto hayakumwacha Banda salama. Alikuja kutimuliwa Ghana tena kwa aibu ya kuwafanyia abortion wanafunzi. Banda aliingia Malawi mwaka 1958 na kujiunga kwenye harakati za kudai uhuru. Alifungua kliniki na kuendeleza shughuli zake za utabibu. Akakutana na Cecilia Kadzamira, wakati huo bado binti mbichi wa miaka 21, aliyekuja kufanya mazoezi ya ukunga kwenye kliniki yake. Kamuzu akamwelewa Cecilia, akamfanya personal secretary wake. Mapenzi moto moto yakazaliwa kati ya babu na mjukuu. Historia ya UK ikajirudia tena. Kule UK, Kamuzu alikutana na Merena, mke wa French, kwenye kliniki yake, akamfanya sekretari wake. Yakazaliwa mapenzi kati yao, akazaliwa mtoto, ndoa ikavunjika. Hata Sesi binti wa miaka 21 alimwacha mchumba wake wa ujanani, akafuata mdundiko wenye miaka 63. Babu na mjukuu walikula maisha kwa ushirikiano sana. Banda alipokabidhiwa nchi waliambatana na Sesi kama mtu na personal secretary wake na si mtu na mkewe, na ilitakiwa kuwa hivyo. Kwa miaka 31 yote ya utawala wa Kamuzu, Sesi hakubaki nyuma. Walikula vya ikulu pamoja. Wananchi wakamuita Cecilia Mama Kadzamira, yani First Lady. Pamoja na kwamba Banda alishasema hakuona mwanamke wa hadhi yake, lakini Cecilia alimkamata vilivyo sana. Toka dunia ianze, hakuna aliyeingia kwenye vita ya mapenzi akatoka salama. Hakuna, nasema hivyo. Katika vita hiyo lazima uwe mdogo kama Piliton. Simba mwenyewe na ukali wote, lakini anabeba mimba. Sembuse Kamuzu, chezea weye. Kipindi cha utawala wa Kamuzu ndoa nyingi zilivunjika. Kwanza wanawake wote aliwaita mbumba ya Kamuzu kwa kichewa, yani wanawake wa Kamuzu. Kila Ijumaa mpaka Jumapili ilikuwa ni siku ya wanawake kutoka sehemu mbalimbali nchini kwenda ikulu kumburudisha Ngwazi. Wanawake walijipodoa na kwenda kucheza ngoma ya kidoha mbele ya rais asiye na mke. Wake za watu wanacheza kwa kumzunguka rais msela, tena bachela aliyesomea Ulaya. Hapo mwanaume hata kama huna wivu lazima roho iume, au sio? Yaani umnunulie nguo mke wako, tena yenye picha ya mwanaume mwenzako, avae halafu akamnengulia huyu jamaa kwa siku kadhaa, akikuacha nyumbani na watoto, halafu ubaki kwa mwanaume. Mbaya zaidi, ukigoma kununua nguo au kumzuia mkeo kwenda kwa Ngwazi, unanyongwa. Bora kufa isee kuliko fedhea kama hiyo. Ngwazi alikuwa jeuri sana isee, halafu ni bisho. Alitembea na fimbo yenye manyoya eti ya kufukuza nzi. Anasema Ulaya hakuzoea nzi. Jamani. Dr. Banda alifia Afrika ya Kusini, alikwenda kutibiwa akiwa na personal secretary wake Cecilia. Miaka 17 baada ya kifo chake, alibuka kijana mmoja kudai kuwa ni mtoto wa Banda, na tayari alishaifanya DNA testing na ikaonekana kweli Banda ni mzazi wake, lakini ndugu wa Banda walikataa. Kijana huyo alibadilisha majina yake na kuitwa Jimmy Jumani Emmanuel Masauko Kamuzu Banda. Ndugu hao wakasema watamfanyia kitu kibaya, na kweli Januari 26 mwaka 2019, yani juzi tu hapa, Jaman alifariki dunia katika hospitali ya Queen Elizabeth Central mjini Blantyre, Malawi, na kushangaza dunia. Kamuzu Banda aliacha utata nchini Malawi. Mpaka leo kuna wanaoamini huyu hakuwa Banda original. Kwanza alirudi kutoka nje hajui lugha ya kwao. Pili, wazazi walimkataa kwani mwanao hakuwa na dole gumba, lakini aliwahonga wamkubali. Tatu, ndugu walimkataa mtoto wa Banda kwa sababu nao wangepimwa DNA wangeumbuka kulidanganya taifa. Tano, waliojua ukweli aliwaua na wengine kuwafukuza nchi. Ukweli unachelewa lakini lazima utafika tu na kuwaibisha wote walioupuuza. Utawala wa Kamuzu Banda ulifika ukomo mwaka 1994 katika uchaguzi wa vyama vingi ambapo Bakili Muluzi alishinda na kuwa rais wa pili wa Malawi. Marehemu Kapteni John Komba ndo aliyeendesha kampeni kupitia bendi ya Tanzania One Theater. Baadaye Kapteni alifungua shule na kuita Bakili Muluzi. Sasa sijui ni fadhila au nini wala sielewi. Maana kibao kimoja cha Kapteni Komba kinatosha kumpa mtu rais. Apumzike kwa amani. Bakili alitawala mpaka mwaka 2004, akafuatiwa Bingu wa Mutharika aliyefika madarakani mwaka 2012, halafu Joyce Banda aliyetaka kuleta chokochoko kuhusu Ziwa Nyasa. Hivi unajua kwamba mgogoro wa Ziwa Nyasa ulianzia tangu kipindi cha Kamuzu? Ilikuwa hivi, siku moja Kamuzu alitangaza kupitia redio Malawi kwamba Ziwa Nyasa na mkoa wote wa Ruvuma ni mali yake. Nyerere akamwambia, una kichaa wewe. Kamuzu akafunga mdomo. Halafu Joyce kalibua tena. Ameondoka madarakani kimya kabisa. Malawi sasa inaongozwa na Peter Mutharika. Huyu ndio Hastings Kamuzu Banda. Mwandaaji wa historia hii ni Dennis Mpagaze. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Makala hii imedhaminiwa na Jafar G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099, pamoja na Jambo Food Products ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo, ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako na vinywaji kede kede vya Jambo. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.